Salim Chande ni mmoja wa waathirika wa hapa katika hivi vibanda vya hapa Posta.
Mhm. Mm.
Subira tu kwa sababu ni kwamba jambo limeshatokea, kwa hiyo subira tu ndio inatakiwa.
Mm.
Nanilii hizi zimamoto ilikuja, paipu zake zikawa ni fupi, zikawa hazifiki huku. Sasa walikuja wale wa nani zimamoto ile ambayo inatoka naona Bunju, ndo walikuwa wana pipe zile ndefu ambazo ndo unaona kama hivi zimesaidia kidogo.
Sawa.
Juliana Kiria kutoka Posta Singida, miongoni mwa waathirika katika janga lililotupita jana usiku.
Naam.
Nilikuwa machinga wa nguo za special na ufundi. Nawaambia wenzangu waliopata janga la moto, tumekutwa na tukio la kuhuzunisha kwa kweli. Tumeumia kwa sababu tumepoteza mali zetu zote. Tunaiomba serikali pia ituangalie kwa jicho la kitofauti, maana hapa ndo kulikuwa sehemu tunapata chochote kitu.
Aha. Sawa, shukrani.
Cheo changu ni ASP, mkuu wa upelelezi wilaya ya Singida. Kimsingi jukumu letu ni kulinda maisha na mali za wananchi. Kwa hiyo tukio lilivyotokea, sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba pamoja.
Naitwa Ismaili Kesi, ni mwenyekiti wa machinga mkoa wa Singida. Niko hapa kwa ajili ya tukio lililotokea jana, hii ajali ya moto iliyopata wamachinga wangu. Kwa kweli inasikitisha, maana huu moto umerudisha watu nyuma kimaendeleo, watu walikuwa wanapiga hatua. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutathmini na kuangalia athari iliyotokea, ili jinsi gani serikali pia inaweza kusaidia hawa watu wakarudi eneo lao husika. Maana ni janga lililotokea ambaye hamna mtu ambaye alikuwa anategemea. Ni moja ya sehemu ya maafa yaliyotokea siku ya leo. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kuangalia hawa watu kwa jicho la pili, ili wajue jinsi gani ya kuwasaidia. Pia nashukuru zimamoto, watu wa usalama kwa kadri walivyoweza kulinda mali za watu na hapajatokea madhara aina yoyote kwa binadamu yoyote. Kwa hilo tunashukuru. Na tunashukuru pia, tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kujitolea kwa dhati, alifika eneo husika muda mwafaka.
Sawa.
Ni kiongozi ambaye anajali wananchi wake muda wote wa shida, na huyu ndio kiongozi anapaswa kutusaidia sisi kwa hali na mali. Tunampongeza juu ya hilo kwa kujitolea, na mkuu wa wilaya pia na vyombo vyote vya usalama, waandishi wa habari, na nawapa pole watu wa eneo hili kwa kuwa haya ni maafa, na Mungu awatie nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Mungu atasaidia, serikali itatusaidia, ila tunaomba serikali iangalie kwa jicho la pili. Mimi kama mwenyekiti wa machinga mkoa nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kukaa na serikali tuyajenge, ili tujue watu wa eneo hili tunawasaidiaje. Kingine nawaomba pia wamachinga wenzangu waanze kukata bima. Zeni hapa watu wengi wangekuwa na bima, ndani ya siku 6 bima ingewalipa hela zingerudi. Kwa hiyo bima nayo inasaidia kwenye maafa kama haya. Wasiangalie tu ya leo, waangalie ya kesho. Kama leo imetokea, wengi wangekuwa na bima, ingekuwa wangesaidiwa kwa wakati mwafaka. Pia naiomba serikali iongeze fire kwenye mkoa wa Singida, kwani fire hazitoshi. Hii inasababisha hata majanga haya yanapotokea athari zinakuwa kubwa, lakini vyombo vya kuzimia moto vingekuwepo, athari zingepungua. Kwa hiyo naishukuru serikali.
Naitwa Geoffrey Mdama, diwani wa kata ya Unyanga, manispaa ya Singida mjini. Kwa hapa sasa hivi niko eneo la Posta ambako lilikuwa limetengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, kwa maana wa machinga ndani ya manispaa yetu ya Singida mjini. Ndugu mwandishi wa habari, mahali hapa ndio kuliko waka moto jana majira ya saa 2 usiku kulitokea ajali ya moto na vibanda vingi sana vya wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana wa machinga, wajasiriamali wetu, vimeweza kuungua moto. Jambo hili la moto lilitokea majira ya saa 2 ya usiku. Moto uliwaka sana kuanzia kwenye kibanda kimoja, lakini ukaendelea kuenea mahali padogo padogo kwenye vibanda vingine na hatimaye ukashika kasi sana. Lakini washukuru sana watu wa zimamoto, tuwashukuru sana jeshi letu la polisi na tuwashukuru sana wananchi wa Singida kwa namna walivyoshirikiana wote kwa jambo hilo la uokoaji. Kwa kweli tumeona mamlaka zote zikishika nafasi yake katika kuokoa mali za wamachinga.
Japokuwa hasara ni kubwa, lakini wengine pia waliokoa. Kwa hiyo tushukuru sana serikali yetu kwa kuona ni vyema, lakini tuwashukuru wadau wengine pia kama Mount Meru Millers wenyewe nao walileta gari la zimamoto kuungana na jeshi letu la uokoaji la zimamoto kuongeza nguvu ya pili kwa ajili ya kuleta gari la zimamoto ili angalau lisaidiane pia kuokoa. Na mamlaka zingine kwa mfano SUWASA pia naye walijitahidi sana, walikata bomba la maji angalau lililoko karibu na mahali kuliko kuwa kunaungua, ili maji yaendelee kutumika, wananchi waendelee kushirikiana na mamlaka husika kuendelea kuokoa. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, tukio hili ni ambalo limetokea kwenye jana usiku majira ya saa 2, wananchi wameunguziwa moto. Kwa hiyo mali nyingi sana ambazo tathmini yake hatuwezi kuipata kwa sasa, lakini hasara ni kubwa sana kwenye manispaa yetu na kwa wajasiriamali wetu na kwa wananchi wetu.
Hivyo wanaweza wakaamini kwamba sasa kama moto umezimika na kuna baadhi ya mali za watu walikuwepo wananchi hapo, ukiacha waongeze kujichukulia kama ni faida, wakaamua kuchukua tena mali hizo. Kwa hiyo ndio maana tulihakikisha mpaka asubuhi kwamba wananchi wetu wako salama. Basi sisi ndio jukumu letu ni kulinda maisha yao na mali zao.
Naitwa Mohamed Ali Omar Sefu, diwani wa kata Ipembe, manispaa ya Singida, na eneo lililoungua linaitwa mtaa wa Zimamoto, na mimi diwani wa eneo hili. Taarifa ya habari nilipata jana saa 2 ya usiku, basi nikashiriki kuja kuangalia, lakini niwape pole nyingi sana wafanyabiashara wa maeneo haya kwa kuunguliwa na mali zao, na wamepata hasara kubwa sana. Nawapa pole sana. Na pia nipende kuwashukuru sana jeshi la zimamoto, wamefanya kazi nzuri sana ya kutusaidia namna ya kuokoa. Pili, niseme lazima kuna mwananchi na pamoja na mimi tumewiwa kuchanga shilingi 200,000 tumpe jamaa wa zimamoto ambaye alifanya kazi nzuri sana, na nitamtafuta kesho ofisini kwao. Kijana mmoja mrefu, siwezi kumjua jina, lakini nitamtafuta kesho tumkabidhi shilingi 200,000 kwa kazi aliyofanya nzuri sana ya hapa. Pili, nipende kuwapongeza sana jeshi la polisi, wamefanya kazi nzuri sana kudhibiti mali za watu, na natumai hakuna hata mali ya mtu mmoja iliyopotea kwa kuibiwa na vibaka. Polisi walifanya doria nzuri sana, na mpaka sasa hivi tuko nao hapa wanaendelea na doria nzuri. Basi nipende sana kuwashukuru viongozi wangu wa kamati ya ulinzi na usalama, DC wangu tulikuwa naye usiku mpaka saa 7 usiku, mpaka amehakikisha moto tumeuzima, na bado tunasubiri tamko la serikali litavyosema.
Sawa. Sawa, tunaona watu wanaandika andika hao. Ni nini hiyo?
Hawa ni watu kutoka TANESCO na pahala pengine wamekuja kuchukua tathmini ya vibanda vilivyopata hasara. Kila mwananchi katika kibanda chake ameambiwa na mwenyekiti wa mtaa huu asimame ili ichukuliwe tathmini.